Yeah. Hata kama wewe upendi huyu rais wetu Ruto, kuna mambo mengine mnamwekelea mbaya. Maneno ya kusema ati rais ameua wale watu wamepatikana Kwale huko Embakasi South, wamama wako aged, wamama ambao wamekatakatwa their parts missing, wameuawa vibaya, ati sasa Ruto ndiye ameua. Ai, ai, Mungu anawaona. Ati ng'ombe zingine zinasema ati huko Githurai ati watu walikuwa 400. Hakuna mtu alikuwa Kahawa. Amini Githurai. Niko na masemeji huko. Wengine walikuwa ni waisi, walikuwa wanaibia watu usiku. Ati oh, ameuawa. Uporocho mingi. Hata kama upendi huyu Ruto, vitu vingine wacha kumwekelea. Wacha kuwekelea Ruto hata vitu vingine. Hiyo ndio itafanya hata wale walikuwa hawapendi Ruto waanze kumpenda. Ai, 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 ai. Na nimesema sababu Gachagua mwenyewe ameharibu kura ya Ruto Central. Itabidi sasa, na nilisema na hiyo imeshika moto. Lazima utafute plan B. Plan B ni Raila. Raila ndiye ameokoa hii nchi. Uhuru na yule Wambugu wa Ngunjiri alikuwa former MP wa Nyeri Town, ndio walianzisha hii kitu. Gen Z ndio walianzisha hii, ikashika moto kutaka kung'oa Ruto kwa uongozi. Ruto hatoki kwa uongozi. Ruto saa hii kupitia kwa Raila waunde serikali of national unity, the government of national unity, ndio ilete watu wote, ichumulishe watu wote, watu wote, kabila zote, hasa watu wa ODM nafasi ingine wapewe. Na nilikuwa nimesema nimeona imeshika moto, wapeano kazi, Kenya isonge mbele. Tukimaliza hapo, ma PS nao watolewe, tuanze upya. Ndio hata kwetu Kisii hatuna PS hata moja, Kisii na Nyamira. Ndio hata sisi tufanye nini? Tupate PS. Hiyo ndio ukweli. Halafu baadaye maparastato na Rigathi Gachagua alikuwa analia ati oh, wamekuwa short change, wachapewa nini? Na ukiangalia ile list ya maparastatals, wale watu wa Kikuyu wako kwa serikali ni wengi, karibu 100 wamepewa kazi, ma CEOs mingi pamoja na Wakalenjin. So hiyo nafasi itolewe, tukue na ma CEOs hata hao ma Gen Z wengine hata nafasi 10 hivi wakuwe ma CEOs ndio wasaidie ma Gen Z ingine. Ndio hiyo serikali ya usawa. Hiyo ndio kitu tunataka saa hii. The government of national unity. Hata baba akisemwa akuwe chief minister, kwani kuna ubaya gani? Kwani baba sio mtu, sio binadamu? Watu wengine mko na hatred kwa baba. Na unaona hii family, mzee papa ya Raila, Jaramogi alipewa uongozi na wakoloni akakataa, akasema Kibaki. Huyu Raila ndiye alisema Kibaki tosha, akakuwa president. Huyu Raila sio mbaya. Raila saa hii ndiye ameona Kenya ni kubwa. Hawezi ona Kenya ikichomeka, Kenya ikianguka na yeye akiangalia. Ndiye amekataa maneno ya Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta alikuwa anaingiza Raila ndani ndio wang'oe Ruto, amekataa kama mwanaume. So that's the kind of leadership we need in Kenya. Ndio hiyo. Ndio hiyo. Ruto is there to stay. Wale wanasema Ruto must go. Ruto is not going anywhere. Ruto is the president. Kama hamukutoa Kibaki akiwa kwa wheelchair, huyu ndio mtaweza. Ongojea tsunami ikuje. ODM, UDA, wale watataka kutoka UDA watoke. Tutakuwa na coalition kubwa, ODM na UDA coalition, na mambo itakuwa mzuri, kila kitu itakuwa sawa, vitu itawanya, everything will be distributed equally free, equally free. Kila mtu apate hapa. Waluhya wapewe haki yao, Wajaluo wapewe haki yao, Wasomali wapewe haki yao, watu wa Coast wapewe haki yao. Kwa hii serikali tunaunda. Wale hawataki Raila wakunywe maji ama wameze ile gari kubwa tulikuwa tunaita ODC, saa hii hakuna, hata Akamba basi hakuna, ama Gusii Direct, wameze SGR ndio, ama wameze wembe. Raila lazima akuwe kwa serikali, lazima watu yake wakuwe kwa serikali.
Raila ndiye ameokoa hii serikali. Raila kama sio yeye ameshikilia, kama sio huyu Raila, Ruto angekuwa nyumbani. Na Raila nilimesema anakumbuka yale mazuri, yale mazuri Ruto alimfanyia 2007. Ndio hiyo. Tukifika 2027 UDA ODM coalition, asubuhi na mapema, asubuhi na mapema, Ruto tena amerudi, hamutamuweza. Gachagua akishikana na Watermelon waende na huko, tuone vile itakuwa. Hivyo ndio itakuwa ukweli ya mambo. Msema ukweli, Kazmo hizi kazi bado, siasa bado, siasa bado, tuko mbali. Mutaona huyu Ruto atakuja kuwa very strong, very strong. Ndio huyo Kazmo baby, Kazmo easy kazi. Bunge mtarajiwa eneo ya Embakasi East 2027. Woo! I Kazmo Kipchumba Joy. I approve this message 100%. Ndani. Ndani. Ui, ndani mpaka ime.